Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ibadallah, usikum miraran wa tikraran bitaqwa Allahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu, nawahusia kwa mara nyingine katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndo kwenye ufaulu. Na tumesema leo hii tunazungumzia kwa uchache na kugusa sehemu mbalimbali kuhusiana na amana, kwa sababu tunapozungumzia neno amana au mada ya amana ni mada ambayo pana yenye kugusa katika kila nyanja, kama tulivyoona kauli inayosema al-Imam al-Qurtubi kwamba hii ni taumu jamia alwadhaif, inaenea katika nyanja zote, majukumu yote. Kwa hiyo neno amana ni neno pana sana tukilitazama na tukiliendea katika uhalisia wake ndivyo lilivyo, na ndo maana mbingu na ardhi na milima vikakataa kubeba amana.